Msikilizaji, bunge la Ulaya limeutaka Umoja wa Ulaya kusitisha kiunga mkono moja kwa moja bajeti ya umoja huo kwa Rwanda hadi nchi hiyo itakapovunja uhusiano wake na waasi wa kundi la M23 na kuruhusu kupelekwa misaada katika maeneo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako waasi hao wamesonga mbele. Haya yanajiri huku mkutano wa Baraza la Amani la Usalama la Umoja wa Afrika kuhusu mgogoro wa mashariki mwa Kongo ukitarajiwa kufanyika leo hii. Tatu Karema na maelezo ya kina.
Bunge hilo la Ulaya pia limetoa wito wa kusitishwa kwa mkataba wa maelewano kati ya Rwanda na Umoja wa Ulaya ambao unalenga kusaidia usambazaji wa madini ya kimkakati ya Rwanda hadi wakati ambapo nchi hiyo itaacha kuiingilia Kongo. Katika taarifa, bunge hilo limesema linalaani vikali uvamizi wa Goma na maeneo mengine ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaofanywa na waasi wa M23 na vikosi vya ulinzi vya Rwanda na kuutaja kuwa ukiukaji usiokubalika wa uhuru na uadilifu wa Kongo. Bunge lilipitisha azimio hilo, hizi zikiwa juhudi za shinikizo la kisiasa kwa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya na mataifa wanachama wa umoja huo katika kura iliyoungwa mkono na wabunge 443 dhidi ya wanne waliopinga, huku wengine 48 wakikosa kushiriki katika kura hiyo. Katika maoni kwa jopo la bunge hilo la Ulaya jana, balozi wa Rwanda nchini Ujerumani Igor Cesar alisema kuwa nchi yake sio chanzo cha mgogoro huo wala haina jukumu la kutatua peke yake. Msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo hakujibu kwa haraka ombi la tamko kuhusu swala hilo. Katika hatua nyingine, rais wa Kongo Felix Tshisekedi atashiriki katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika wikendi hii nchini Ethiopia hapo kesho, lakini hatahudhuria mkutano kuhusu mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Kitengo cha mawasiliano cha ofisi ya rais kimeliarifu shirika la habari la AFP hapo jana. Kitengo hicho kimeongeza kuwa ni waziri mkuu Judith Suminwa Tuluka atakayehudhuria mkutano huo wa Baraza la Amani na Usalama. Mkutano rasmi wa kilele wa umoja huo wa Afrika unatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi na Jumapili na utajumuisha uchaguzi wa mwenyekiti mpya wa halmashauri ya Umoja wa Afrika. Katika taarifa iliyotolewa jana jioni, ofisi hiyo imesema kuwa Tshisekedi amewasili nchini Ujerumani kushiriki mkutano wa usalama wa Munich unaoanza leo hadi siku ya Jumapili. Mbali na hayo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF Catherine Russell ameonya jana kuwa ubakaji na ukatili mwingine dhidi ya watoto mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeongezeka kwa viwango vya juu mno.
Na ndani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya wasiwasi inazidi kuongezeka katika jimbo la Kivu Kusini kutokana na vita vinavyoendelea na kundi la waasi wa M23. Tangu asubuhi, milio ya risasi inasikika katika mbuga ya wanyama ya Kahuzi Biega kwenye maeneo ya Katana na Kavumu. Wakati huo mapambano makali yameripotiwa katika eneo la Minembwe kati ya jeshi la Kongo na kundi linaloitwa Twirwaneho. Kutoka Bukavu, Mitima de la Chance na ripoti kamili.
Ombeni Ntaboba ni mkazi wa kijiji cha Katana ambaye alijifungia nyumbani tangu asubuhi, lakini kutokana na milio ya risasi ameamua kukimbilia msituni. Amesema amepenya katikati ya wageni waliovalia sare za kijeshi na waliokuwa na silaha katika kijiji chake.
Tumekimbia, tuko tunakimbia mvula, tuko Kuyenga, tuko tunaelekea Lui Katana, usiseme hata kuna waka moto, mabombe, marokete, wanagusa kusilaha za nzito nzito, wasoda nao wako wanajiwinda ase balishakuwa pale deja.
Haya yakijiri, mapambano mengine makali yanaripotiwa kati ya jeshi la Kongo na kundi la Twirwaneho katika eneo la Minembwe wilayani Fizi tangu asubuhi. Pacific Karauka ni mratibu wa shirika jipya la raia wa wilaya ya nyanda za juu za wilaya ya Fizi. Anasema lengo la Twirwaneho ni kuteka kiwanja kidogo cha ndege, ila jeshi la FRDC bado linapambana kuwazuia lengo hilo.
Makanika Twirwaneho Red Tabara wakipambana na jeshi la taifa la FRDC. Leo sasa ndo moto imebadilika, saa 10 asubuhi moto ikawaka, na mpaka kwa sasa bomu kwa bomu zinaruka. Na wanaanza kimbilia kusema kwamba wakamate uwanja wa ndege wa hapa Minembwe. Ndo oga tulishakuwa nayo, hatujue waende wapi.
Jeshi la FRDC halijatoa taarifa yoyote kuhusu kinachoendelea huko. Hata hivyo, mjini Bukavu shughuli zinafanyika, ila wakazi wengi wameingiwa na hali ya kiwewe kufuatia kuongezeka kwa askari wanaolenga kuzuia kuendelea kwa waasi wa M23 Kivu Kusini. Gavana Jean-Jacques Purusi amewataka watu wasibabaike na badala yake wawe waangalifu.
Akiwataka kutegemea jeshi la Kongo, akisema linapambana vizuri kwenye mapambano.
Shibote hakuna mweko alala. Ennemi alienda sema se wale professeur Purusi alishakuwa Burundi. Eske Burundi hapa babankier biko banafunga mabanki abaservir, ile ni kuservir kope ya ennemi. Batu yote munaona suspect mucontribuer. Haiko njo wakati ya kwanza tukana na UDPS, UNC, AFDC na nguvu za Mungu haitafika.
Haya yanajiri siku moja baada ya taarifa kwamba ndege za jeshi la Kongo zimeingilia mapambano kujaribu kurudisha M23 katika maeneo ya Kasheke na senta ya Kalehe Alhamisi mchana. Jeshi la Kongo linaonya pia raia kuepuka habari za uongo zinazosambazwa na adui wa Kongo katika mitandao ya kijamii. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.